Ya migogoro inatokana na kuibuka kwa utitiri wa makampuni ya ununuzi wa ardhi, makampuni ya uuzaji wa ardhi nchini, viwanja, yani real estates, kitendo kinachochochea ardhi kugombaniwa. Wajanja wachache wameshagundua kwamba sasa hivi ardhi ni mtaji wa kukuza biashara na kuvuna faida. Kwa hiyo wanaenda kununua ile ardhi kwa wananchi kwa bei ya chini, halafu wanauzia watu wengine kwa bei ya juu. Hali hii ipo zaidi kwenye maeneo yanayoathiriwa na kupanuka kwa miji mikubwa, hivyo kumeza maeneo ya pembezoni kama vile Mkuranga, Kisarawe, Kibaha, Bagamoyo, hasa maeneo yaliyozunguka Dar es Salaam na maeneo yaliyozunguka miji mingine kwa ujumla. Na tunaona kwa mwenendo huu ukiendelea kama ulivyo, baada ya miaka 5 ardhi itakuwa ni swala kubwa, migogoro itakuwa ni mingi na hali itakuwa ni mbaya zaidi. Katika jitihada za kuwasemea wananchi kupitia kupokea malalamiko, ziara, tafiti pamoja na ripoti mbalimbali za kitaalamu, tumekuta migogoro ya ardhi ni moja ya tatizo kubwa sana nchini, na kama itaendelea hivi, basi ipo hatari ya kupungua kwa uzalishaji na hata jamii nyingi kukumbwa na baa la njaa na kufa kwa mifugo. Tunaitaka serikali ijielekeze kubuni vyanzo vingine vya mapato. Tumeona serikali inarudia kwenye vyanzo vile vile vya mapato na inaendelea kuongeza gharama kwenye wigo ule ule ambao yuko. Tunataka serikali sasa iongeze wigo ili iwe na vyanzo vingine vya mapato na itanue wigo ya watu ambao wanalipa kodi. Tunataka serikali ibuni vyanzo vingine vya mapato vitakazosaidia kugharamia bajeti ya serikali kuliko kuongeza tozo na ushuru kwa wananchi wanyonge. Tunataka serikali iondoe kabisa tozo yote ya miamala ya simu na benki, kupunguza tozo kwenye bidhaa muhimu kama vile mafuta ya kula, petroli, dizeli, saruji, ngano na sukari pamoja na mbolea ili kukabiliana na mfumuko wa bei. Swala lingine tuliloliongelea ni tuliitaka serikali kudhibiti mianya ya ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za umma na kuwachukulia hatua wote waliohusika kwenye ubadhirifu, kama vile tunavyoona kwenye swala la mikopo ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Tumeona kwenye ripoti ya CAG jinsi ambavyo kila mwaka imekuwa ikiongezeka. 2021, 2020 21 tulikuta kwamba karibia takriban bilioni 44 zilitolewa na hazijarudi. 2021 22 zikaongezeka zikawa bilioni 88. Sisi tulitaka serikali wachukue hatua hawa watu wote ambao wamepewa hii mikopo, waliorejesha na wasiorejesha pia wachukuliwe. Waliorejesha, walioichukua kabla ambao hawajarejesha walazimishwe kuirejesha, na wale wengine ambao wameshindwa na wengine ambao wameitumia hii mikopo ndivyo sivyo wachukuliwe hatua stahiki.